Dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa barani Afrika kweli kweli. Inazungumzwa ya kwamba katika dabi tano kubwa barani Afrika, Simba na Yanga, Yanga na Simba ipo hapo kwenye top 5, kama sio tatu basi ya nne.
Uko sahihi kabisa, ni kweli. Mchezo kweli ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Hatimaye imefika alhamdulillah, licha ya mvua, lakini si kigezo cha sisi kutukwamisha sisi tusisogee hapa kwenye dimba la Mkapa. Sisi kina Thomas lazima tujionee.
Umesikia wananchi, mna kamsemo kenu mnamwambia tabulele.
Tabulele la. Wakisikia hivyo sasa tutakuja kuifafanua kwa nini tulikuwa tunazungumza baada ya mchezo, tutaifafanua kwa nini tunasema tabulele. Wataipata vizuri.
Bwana, mnaingia katika mchezo dhidi ya Simba. Simba ambao wanakuambia kwamba mvua inaponyesha wao wanakuwa kama kambale. Na kuna kale ka utamaduni kanaelezwa kwamba mvua inaponyesha siku ya mchezo basi Yanga huwa atoboi kwenye mechi hiyo. Bwana, hali kama ilivyo hapa, naingia kwenye mchezo dhidi ya Simba, vipi Sekeli?
Lakini mvua unakumbuka imetangazwa mvua ya nini? Maso mvua yao. Hii mvua nyingine imetangazwa kabisa na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo wao wenyewe wanatabu nayo. Sisi kama ulifuatilia mazoezi ya siku mbili zilizopita, wachezaji wetu pale Avic walikuwa wanajifunza jinsi ya kushangilia magoli kwenye mvua. Kwa hiyo waishajua wanayafungaje na watashangiliaje. Kwa hiyo leo kwao itakuwa ni rahisi tu kumaliza mchezo mapema na kushangilia. Licha ya mvua ambayo imeenda kunyesha hapa na unaona sasa hivi alhamdulillah mwanga unaonekana, kwa na imani kivumbi kama kawaida.
Matokeo unayonaje kwa upande wako? Dakika 90 zitakuwaje?
Mchezo hautakuwa rahisi sawa, ila mwisho wa siku ambaye atachanga kata zake vyema na imani atapata matokeo. Aliyesajili vizuri anajulikana, mwenye wachezaji bora anajulikana. Kweli wenzetu watu wabezi, umeona, kwanza ni dabi, alafu pia wenzetu nao wameanza kubadilika. Sasa kubadilika kwao sisi tushawaacha hatua kidogo. Sisi tumewaka toka miaka iliyopita, wao ndio wameanza kuwaka sasa hivi. Kwa hiyo kutukuta si rahisi. Kwa hiyo tuambie tu popote pale mlipo nyumbani, watazamaji ambao bado hamjafika, njooni uwanjani, lakini hakikisha umekula mshiba, kwa sababu naweza katokea chochote. Naweza katokea chochote tukaanza kuwaokota.
Kupitia michezo ambayo wamecheza mitano ya ligi ambayo yote wameshinda, lakini pia michuano ya kimataifa, kombe la lile la AFL ambayo ni michuano mipya kabisa, mchezo dhidi ya Al Ahly. Hii inakupa taswira gani kwenda kuivaa Simba hii? Inakupa taswira yoyote? Labda itakuwa ni mchezo ambao Simba confidence ameipatia hapo katika mchezo dhidi ya Al Ahly na hii michezo ambayo amecheza kwenye ligi, huoni kama kuna kakitu hivi Simba amekapata huko? Mwananchi,
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, ndio maana ningeshangaa sana kama Ahly hangeenda kucheza finali. Yaani Ahly huyo kutoka sare na Simba akacheza finali ya hii mashindano, mimi ningeshangaa sana kiukweli.
kwa hiyo unataka usemaje? Unataka usemaje?
Yaani hao walikutana wote wa kawaida. Yaani Ahly na Simba walikutana wote wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni mmekiona. Kashinda kwenda finali, huyu kashinda kwenda nusu finali. Kwa hiyo hao wote walikutana ni wabovu. Kwa hiyo hichi alicho hakuna cha uzoefu aliopata kwenye mashindano haya. Yaani huyu hakuna alichokipata. Huyu ni wa kawaida. Tumsifie, ameshinda michezo mitano kwenye ligi yake, ligi ya nyumbani, si ndio? Huko unaweza tukadiri kweli amecheza michezo yake ameshinda, amechanga kata zake vizuri, fanya vizuri, si ndio? Lakini anapokuja kukutana na mimi hata kama nimefungwa na timu nyingine yoyote, mimi inapofikia hatua hii, mchezo huu ni vitu vitu tofauti. Hii approach ya mechi ni tofauti na approach ya ligi nyingine yote. Ndio maana ukaambiwa dabi. Alafu dabi kubwa barani Afrika pia. Umeona? Kwa hiyo kila mtu alivyojiandaa ni tofauti kabisa na mtu anajiandaa kwenye ligi. Yaani ingekuwa kama yani nguvu ambayo naitumia au uwezo ambao naufanya hapa leo ingekuwa ndo nakutana na timu nyingine yoyote hizi za ligi zote, hata kama wangecheza combine yao ngapiga hata 20. Ila kwa kuwa huyu kwa mwenzangu naye anajipapatua, alafu tunaelekea kuna uchaguzi. Umeona? Uchaguzi wa serikali za mtaa mwakani. Kwa hiyo lazima tutengeneze fair. Kwa hiyo lazima tumshone za kawaida ili kulinda vyoo vya watu.
Sekeli, nimepitia kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya wananchi wanaomba mchezo ugailishwe, wanaomba mchezo ugailishwe, ona hii shughuli ambayo ishakuwa hii.
Wanaomba kuahirishwa kwa mchezo, huenda wana sababu zao, labda kama sababu ya mvua.
Mimi naweza nikaungana nao kama ni mvua, kwa sababu watu wanataka burudani. Umeona? Lakini ikiwa ndani mpira ambao umetuama kwenye maji umefanya hiki, watu wanataka waone, wengine wanaangalia kwenye TV nyumbani, visimbuzi vinayumba, mambo ni mengi. Kwa hiyo kama itatokea sababu ya mvua, mimi naungana nao, lakini sio eti sababu yalishwe tena wanatakiwa yani hivi bado hawajapoa.
Lakini umeona Haji Sunday Manara ametoa nani zake pale kwamba bwana yeye mchezo huu bwana kufanyike mambo kama vipi, upangiwe tarehe nyingine. Umeona comment nyingi sana za watu wa Simba nakwambia hapana kugailishwa wala nini. Afu ikaona na msemaji wa Simba naye akaja akaposti kwamba sisi tunataka mvua, tunacheza kama kambale. Hapa akamposti Kibu Denis kama anaogelea hivi. Nikaona wananchi kama washaanza kupata mihemko.
Huo ni mtego kama hujaujua. Haji mpira huo anaujua siku nyingi. Umeona? Tanzania hii kikweli ukimzungumzia Haji mpira wa Tanzania lazima umzungumzie Haji Sunday. Umeona? Kwa sababu ameutengeneza mpira kwamba watu waanze kufuatilia. Unajua kuna watu wengine walikuwa mpira wafuatilia, lakini zile hali za zile kelo wanafurahishwa, ile anakela huku, watu wakaanza kufuatilia mpira na kumfuatilia Haji. Kwa hiyo mimi Haji inawezekana hii ikatumia kama mbinu ya kuwazoofisha wapinzani, kwa sababu alishakuwa kule anawajua. Yeye mwenyewe anasema anawajua. Kwa hiyo ukiwaambia hivyo, kwa hiyo wanajua kwa nguvu ya Haji huenda TFF wakasikia. Umeona? Na wakisikia huenda wakafanya hicho kweli, si ndio? Lakini wachezaji sakili yao wanaweza wakawaza, bwana Haji basi akasema.
Lakini wakifanya hivyo kweli Sekeli utafly.
Hakuna cha kufurahi.
Sasa wewe unataka boli uione kama ulivyosema, unataka mpira uone.
Nishanunua tiketi. Nishanunua tiketi yangu. Tiketi yangu lazima itumike. Yani mimi niingie mule mpira ukalishwa pale pale, kama hudundwa haonekani kweli, hauwezekani ndio. Lakini sio ulishwa kwa maneno nje. Waje waamuzi pale, taratibu zifuatwe. Watu wakubaliane bwana kweli hii bwana hii dimbwi. Umeona bwana? Kwa sababu wao kwa Bunju. Bunju kule maji hivi yanatiririka. Sasa sio kwa unajifunzaje kuogelea? Sasa maji yanapita hivi kutoka mlimani.
Wiki nzima mko mnafanya mazoezi kwenye mvua.
Kuna hapa angalau uwanja wetu ule, uwanja wetu sisi, uwanja wetu Tambalale.
Watu wafanya mazoezi
Sasa kwao si umekaa hivi. Kwa maji yanapita tu pale. Sasa kwa kina Kibu sio kwa wanajifunzaje hayo maji. Kwa hiyo niwaambie jamani, maeneo yote bado muda kidogo tu. Tunaenda kutimiza, tunaenda kufunga hizo ngebe.
kufunga ngebe zao.
Ngebe zinaanza kuisha muda si mrefu, muda si mrefu. Kabla jua, yani jua linapoanza kuzama tu. Fuatilia, angalia zile, angalia muda tuliowakimbiza wale jasho walivyotoka. Mvua inaisha lakini jasho wametoka jasho.
Bana tiketi hazijaisha.
Na sisi tumenyamaza kimya. Na sisi tumenyamaza kimya. Acha tupate hasara.
Wananchi kama wameigomea hivi. Simba wenyewe wamenunua. Wananchi kama wamegoma hivi.
Sisi hatujagoma. Wananchi wamenunua tiketi zao na wametulia.
Kwa kusema zile asilimia kubwa zilizonunuliwa ni watu wa Yanga na wamenunua.
Watu wa Yanga wamenunua tiketi. Watu wa Yanga wamenunua tiketi. Sema hawaongei. Watu kaka, mtu wa Yanga anasusia na mechi. Mtu wa Yanga leo kaangalie pale. Leo wanajua watu wa Yanga leo. Sema labda wamevaa nguo zingine, lakini leo watakuwa wananchi.
Bwana shukrani sana Sekeli. Baada ya dakika 90 tutaonana.
Pamoja sana. Haina noma, moja sana.